Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor L.Chetto, ninahudumu kwa kanisa la Congregation of the Lord Jesus Christ Ministries iliyoko maeneo ya Kangemi. Kwa hivyo ningependa watazamaji kusema popote mlipo, Mungu awabariki sana. Na asubuhi ya leo nataka niongelee tu kitu kimoja kuhusu jukumu la kanisa. Jukumu la kanisa limekuwa ni kama kanisa inachukulia ni kama kuna mtu anahitaji kuwa anafanya kitu fulani kwa wakati fulani. Ndiyo, kanisa limepewa mchungaji ama kuhani kama msimamizi, lakini wewe pia kumbuka ya kwamba kama Mkristo una jukumu la kuomba, una jukumu la kutenda kazi. Watu wengi wanapenda kulalamika na kusema ili kanisa letu liko na shida. Wengine wanalalamika wanasema huyu mchungaji wetu ako na shida. Ndio ako na shida, lakini nawe unafanya nini kwa kuhakikisha unamwombea na kunena kitu ili pia naye akapata hekima? Ndio kuna watu wengine hawana hekima ama watumishi wengine hawana hekima, lakini hiyo isiwe ni chanzo ya kusema labda madhabahu ninayoyaenda hayawezi yakatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu unayoyaenda, you need to understand that pale ni nyumba tu, lakini kwa sababu ina madhabahu, kwa sababu ndani mwako wewe kama Mkristo, wewe ni mwana wa Mungu. Kwanza kabisa ulimpokea Yesu, ukabatizwa kwa maji mengi, alafu ukakubali ukasema ya kwamba mimi ni Yesu ndiye Mwokozi na mlinzi wa maisha yangu. Kwa hivyo Yesu ndiye mchungaji wangu. Kwa hivyo ukafanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Na wakati wowote, wakati kunakuwa na kitu ambacho unahitaji kutenda pale kanisani, wewe unatoroka na kwenda kando na kuhepa na kusema ya kwamba mimi pale mahali kuna wale watu ambao ni wasimamizi na ndio wako na kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo kasoro wewe unaiona ukiwa wapi? Kwa sababu maandiko yanasema in the book of First Corinthians chapter number 3 verse number 16 and 17, inasema ya kwamba je, huyu Paulo anafunza Wakorintho na kuwakumbusha akamwambia, je, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hekalu inaanza na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hekalu ni wewe mtu ambaye umekubali Yesu. Wakati umekubali Yesu, wewe umefanyika hekalu la Mwenyezi Mungu. Ndio sababu mwili wako ni hekalu, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. The Spirit of God dwells in you because you have Jesus Christ. Umekubali ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi na mlinzi wa maisha yako. Kwa hivyo ndani mwako kuna Roho wa Mungu, na huyu Roho wa Mungu ndio sababu maandiko yanasema mwili wako ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo you need to do what is right, because in every situation, if you keep on blaming people, if you keep on complaining about others, about leadership, about economy, about the way this country is heading in a bad direction. Yes, of course, it may be, but you need to do something as a child of God. Praise God. Kwa hivyo, kama mhuduma, kama mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, wakati mwingine unakuta kwamba wachungaji na watumishi na Wakristo wanalaumiwa ama Waislamu wanalaumiwa kwa sababu wanasema watu ambao wanajua Mungu ama wanaelewa ama wako na uwezo wa kupambanua na kujua ni lipi linafanyika. Unakuta ya kwamba wanalaumiwa wakati mambo yako mahali pabaya, lakini wakati mambo ni mazuri wanasema hapana, Hawa watu ni wakora. Praise God. Kwa hivyo kila jambo ambalo linafanyika, mimi na wewe ndio shida. We are the problem. Praise God. So don't complain about others. Even if kuna shida, even if there is an issues, but we are the people. Eh? Mimi ndio nahitaji kuomba, ni wewe ndio unahitaji kuomba because you are the church. So watu wameacha the responsibilities of the church na wanatoroka kwenda kwa mambo yao. That's why people they are just wanaenda kwa hizi maybe wanatembelea waganga. It is because wameacha majukumu yao. Praise God. I want to show you something in the book of Acts, Matendo ya Mitume, in the book of Acts 12 verse number 1. Wakati huyu mfalme ambaye anaitwa Herode aliua Yakobo ndugu yake Yohana, akaona Wayahudi wamefika mahali wamefurahi kwa ajili ya kazi yake. Akaona Wayahudi wamefurahi kwa sababu amemuua mtu ambaye anasimama kwa ajili ya maombi, anasimama ama anaongea kwa ajili kwa sababu ya huyu Kristo Yesu. Na wakati aliona hawa Wayahudi wamefurahi, because I just want to make your mind that you to make your mind that kuna vitu zingine zinafika watu ama hali ama mfalme ama nchi inaweza ikakufikisha mahali mpaka hata ukafa, kwa sababu ni kusudi la shetani ifanyike hivyo. Shetani anakupiga vita and you have God. You need to understand what to do. Praise God. Kwa hivyo vitu zitakufinya, zitakufikisha mahali hata za kukuua, zitakufikisha mahali mpaka hata kudisplace for you to go back at your home country. Praise God. So huyu mtu wakati aliuliwa ambaye anaitwa Yakobo ndugu yake Yohana, ilifika mahali Wayahudi wakafurahi sana, na mfalme ambaye anaitwa Herode akafika mahali akaona ni vizuri tu tena sasa akaendee mpaka hata na Petro. Praise God. I want to show you the responsibilities of the church. Wakati Petro anashikwa na kuwekwa gerezani, ilifika mahali kanisa likabaki nyuma likiomba. Bwana Yesu asifiwe. If you read in the book of Acts chapter 12 as from verse number 1 to 5, if you want to know that this church, it is not just a building, but it is me and you. Praise God. It is just me and you. Sisi ndio tunatengeneza kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watu ambao wako na nia moja ya kumwabudu Mungu na kulisifu jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa si jengo. Kanisa si mahali mumepamba tu. Wengine wanasema madhabahu yangu ni vigumu sana yanitetee. Oh God. Hebu elewa kitu hivi. Madhabahu, any altar, inakaa mahali kuna hekalu. So inside you kuna altar ya Mungu. Praise God. Because the Spirit of God dwells in you. Hallelujah. The Spirit of God dwells in you. You need to know that you have that power to pray and you have that power to fast because of the church. You have that power, you have that mandate to worship the Lord in the spirit and the truth. Kwa hivyo, wakati huyu mtu anakamatwa, watu wamebaki nyuma ambao ni kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Mahali wawili watatu walipo. Oh God. Tunasema ati kanisa letu sijui limejengwa, liko na ghorofa, liko. Yes, that is just a building.
ambayo waumini na watu wa Kristo wanaenda kukusanyika mahali pale, ama Waislamu wanaenda kukusanyika mahali pale. So, ninamaanisha nini? Wakati kanisa liko kwenye misukosuko, wakati kanisa liko kwenye shida, wakati wapendwa wanapitia ukame na hali ngumu, ni kanisa tu linaweza, limepewa jukumu ya kusimama na kuomba kwa sababu ya wapendwa hawa. Wakati watu wamepigwa na magonjwa, ni wakati wa kanisa kusimama na kuongea kitu na kuambia Mungu, kukumbusha Mungu ya kwamba hawa wapendwa wanapitia hali ngumu, hawa wapendwa wanapitia shida, lakini tunahitaji tu Mungu ukaingilia kati na ukaonene kwa sababu yao. Kwa hivyo watu waliacha majukumu yao wakaenda kutafuta vitu ambazo hazina msaada, kwa sababu wanasema kanisa langu, kanisa letu, kanisa la fulani. Mtu anasema labda mchungaji ndio msimamizi, ndio mwenye kanisa, kanisa si langu. I want to tell you, we are all servants of God. Sisi sote ni watumishi. Ndio sababu utakuta kwamba kuna mahali you need to play part for this gospel to move forward. Yeah? You need to do something in the kingdom because you are the child of God. All of us, we are sons and daughters of God. So we need to understand. If we understand that, I am very sure you are going to do something. You are going to conquer those things that you have been experiencing maybe in your life. You just need to fast. You just need to pray. You just need to do something. Read the Bible. Understand about the word. If you understand about the fact of God, if you understand about the kingdom, if you understand about the power of this prayer, I'm telling you, oh my God, utashuhudia makuu na mema ya Mungu just because you understand that. Wakati huyu mtumishi amewekwa gerezani, watu walibaki nyuma wakaomba, wakaomba, na maandiko yanasema huyu mtu alilindwa na vikosi vya watu wanne wanne. Eh? Praise God. Praise God. Huyu mtu kule ndani ameenda. Ni jambo gani linasumbua kanisa? Ni jambo gani linasumbua watumishi? Ni jambo gani linasumbua kazi yako? Ni jambo gani linasumbua ndoa yako? Ni jambo gani linasumbua that family? Eh? I want to tell you and assure you that God has the solution of everything. What you need to understand, how the power of God works, how this prayer works, how God is so powerful. Praise God. And we need people who can understand the word of God so that this nation, so that where you came from, in that family, mahali watu wanasema hatujui kama kweli Mungu alituacha ama tuko na Mungu. Praise God. If the Bible is saying that mwili wako ni hekalu la Mwenyezi Mungu, what about mtu akienda kuasi? What about mtu akiwa ni mzinzi? The Spirit of God deactivate in your body. Because kama wewe ndio hekalu, if the body is the temple of God, na hiyo hekalu inakumbwa na dhambi, inafanya dhambi na kutenda. That's why today makanisa yameingia usherati na ukahaba kwa sababu yamesahau majukumu yake. In the book of First Timothy chapter number 4, unapata ya kwamba Timotheo ambaye ni mwanafunzi wa huyu Paulo anamfunza na kumwambia imefika wakati wa mwisho, watu hata wameacha imani zao. Praise God. Watu wameacha imani zao. Wanaambia labda chakula fulani msikule, labda kitu fulani msikule. Watu wanaume mnaweza oana, wanawake mnaweza mkaoana. Praise God. Is that the will of God? No. Mwanamke kwa mwanamke kuoana? No. Is that the will of God? Makanisani unaona dhambi zimeingia kwa sababu jukumu la kanisa, kanisa limesahau majukumu yake. You have forgotten your responsibility as a church. Not only a church, just personally, because you are the temple of God. Kwa hivyo, kama mwana wa Mungu, kuna kazi unahitaji kufanya. Wakati kanisa linaporomoka, ni wewe na mimi tumefanya liporomoke. Wakati watumishi wanabaki na hali ya kujikwaza na kufikiria na kuwaza na kushindwa vile watafanya, ni kanisa limeanguka mtihani kwa sababu halifanyi na kutenda sawia na vile Mungu alihitaji wanadamu wakatende. Watoto wetu wamepotea. Watoto wetu wanafanya vitu hazifai. But because watu ama ambao tunaitwa watumishi tumesahau kufanya kama vile Mungu alitutuma tukatende. Tumepotelea kuitisha pesa. Tumepotelea kujua ya kwamba nitanunuliwa suti gani. Tumepotelea kuuliza vile nitafanyiwa shopping ya chakula kama mtumishi wa Mungu. People, you need to wake up. We need to wake up. We need to wake up. Watu wanaweza enda makanisani na nguo fupi kiasi kwamba mapacha zao zinaonekana. Watu wanaweza ingia kanisani hata kama ni wanaume, nguo zao zinaonyesha sehemu ambazo hazifai. Na tunasema hiyo ni design, that is a fashion. Let me tell you, kwa mavazi there's no fashion. Kama mtumishi ndio sababu kuliwekwa mavazi spesheli ambayo watumishi wanaweza wakavaa. Huwezi vaa sare ya polisi kama wewe si polisi. Ukipatikana ni kushikwa na kutiwa ndani. Huwezi vaa mavazi ya jeshi kama wewe si mwanajeshi. Not unless utashikwa na utaenda ndani. Atupatikane uko na sare ambayo ni ya jeshi imeandikwa Kenya Defence Forces ama Air Force. Hey, my brother, mahali utalala utajua. Mtu ukavae sare ambaye ni ya lawyer na wewe si lawyer, wakili, I'm telling you, kile utaona hautaamini. Lakini kwa sababu kanisa zimeacha majukumu yake, ndio sababu vitu zinafanyika zisizo za pendeza Mungu. God is so disappointed because anaangalia anaona hawa watu hawanijali, hawa watu hawanielewi, hawa watu hawanijui. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo majukumu ya kama kanisa, number one, it is to pray for the people. To pray for the people. To pray for that situation. To pray for anything in the church. To pray for anything in the country. To pray for your fellow Christians. It is your responsibility is to pray for those sicknesses and diseases, and God will do something. Number two, teachings.
What do we teach in our churches? Are we giving these people the right information? Are we giving our fellow brothers the right teachings? Ama tunatoa mafundisho ama mafunzo ambayo tunataka yatufavor kama watumishi? Kama wewe ni Mkristo, you are a man of God. Each and every time you need to do what is good. Kwa hivyo kama society iko na shida, ni mimi na wewe. Hatujajukumika. Kama kanisa lina shida, ni mimi na wewe. We need to do something because the Lord, huyu Kristo Yesu, hakukuja kwa sababu tuendelee kukuwa wakora. Alikuja kwa sababu mimi na wewe tukapate uzima. Mimi na wewe tukaweze kukuwa watu wazuri. Mimi na wewe tukaweze kuelewa ya kwamba Yesu Kristo alitufia pale msalabani ili tukaweze kukombolewa na pia tukomboe wengine. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa wale wamesikia hii neno na kwa wale ambao mmebarikiwa na hili neno. Ninaomba tu hapo chini unaweza ukalike, unaweza ukashare na unaweza ukacomment. May God bless you. May God bless you. Ni jukumu langu mimi na wewe tukaweze kuomba Mungu. In the mighty name of Jesus